Ni kitu mbaya, maanake inagawanya chama, watu wanagawanyana. Wakati itakuja, wewe kwanza ulichaguliwa kama MCA, fanya kazi kama MCA kwanza, wananchi waone kazi yako, ili ukifanya vizuri, hiyo ndio utatumia kwenda kuwa kama MP kama unataka next time kuwa kama MP. Lakini ulichaguliwa jana MCA, umeanza sasa, mimi nataka kwenda kuwa MP ya Ziga Ganze, sijui. Fanya kazi yako kwanza kama MCA, wananchi waone kazi yako. Wewe ulichaguliwa kama MP au senator au women rep, fanya kazi yako kama MP kwanza. Wacha kusema mimi nataka kuwa senator, mimi nataka kuwa women rep, mimi nataka kuwa gavana. Yule ambaye amechaguliwa kama gavana, wacha akafanye kazi yake kwanza, ili watu waone kazi yake. Wakati itafika ambayo wewe mwenyewe utajitokeza, lakini sio wakati huu. Ukianza kumkemea mtu na kila mara utaenda mahali kwenye mazishi, hiyo nasema hiyo afanye, mimi nitakuwa gavana, hiyo nitaleta ugawanyiko. Watu wanagawana. Gavana ataanza kufanya kampeni tu, sasa kwenda chochote. Nimeona hiyo kule kwetu kule Kisumu, nimeona nimesomea watu huko, nimwambia pana, wacheni kwanza jamaa amalize kazi yake. Wakati itafika, na angalieni Marekani wanaenda kwa uchaguzi mwezi huu wa 11, mwaka huu mwezi wa 11. Watu walianza kutangaza watakuwa kama candidates, ijapokuwa yule nani Biden na ambaye ni incumbent na Trump. Lakini watu wapya walianza tu mwezi mbili mwezi tatu iliyopita. Nimeanza kutangaza mimi nitakuwa rais wa Marekani. Na Amerika ni continent. Amerika ni kama bara ya Afrika. State moja peke yake kama Texas ni kubwa kushinda Kenya. Na utafanya kampeni Amerika hiyo yote hizi miezi ambazo zimebaki hizi. Sasa Kenya ni kitu kidogo sana kama una nani, hata Kilifi hii ni sasa ni kama nini? Ni kama kijiji tu. Ukitaka kufanya kampeni Kilifi utafanya, lakini wacha bwana Mung'aro afanye kazi yake. Wacheni halo halo, wacheni Madzayo afanye kazi yake, wacheni Mama Mbeyu afanye kazi yake, kila mbunge afanye kazi yake, kila MCA afanye kazi yake. Tumeelewana vizuri? Mnaelewana vizuri? Hiyo nilikuwa nataka niseme hiyo hapa. Alafu sasa nikitoka hapo, yale ambayo imebaki nataka kuongea na wale watu Nairobi huko. Hii mambo ambayo inaendelea ya serikali kuu kutisha mahakama, ati mahakama mpaka ifanye vile inavyotaka. Wanasema ati kuna ufisadi ndani ya mahakama. Kuna ufisadi kubwa zaidi ndani ya serikali kuu na inajulikana. Hakuna chochote ambayo wamefanya huko. Sasa wanafanya mkutano ya kisiri kwenye Ikulu. Nimesema hii ni udanganyifu na vitisho kwa uhuru wa mahakama, na sio mara ya kwanza. It is not the first time that we Kenyans are hearing about purging the judiciary. We've seen what was called the radical surgery of judiciary when the late President Mwai Kibaki appointed the commission led by Justice Ringera, radical surgery of judiciary. And you know what came out of it. We also saw Richard Rao team, task force on the judiciary. Most of it actually came to naught. It actually amounted basically to blackmail and intimidation of the judges so that they can be compliant. There's nothing like radical surgery. If there's supposed to be a reform within the judiciary, it must be done by neutral institutions. It must be done by neutral commission, not the executive, not the judiciary itself, Not even the legislature. Now you have a situation where the legislature is now already captive. The legislature imekuwa captive. Wabunge wanapitisha kila kitu ambayo inatoka kwa Ikulu. Hakuna chochote ambayo inabadilishwa huko. There's no debate in the current parliament. Bills come from wherever they come and they come into parliament. The speaker decree that they must be passed within the next 2 hours. There's no debate. You cannot discuss a bill within 2 hours. And then they are passed away there without amendments. And they go to the executive and they sign it. In the old days, there was real, when there was true independence of the executive and the legislature. When a bill comes to parliament from the executive, it's debated, becomes property of the House. And once it has been debated and approved by parliament, the clerk prepares the final draft and forwards it to the Attorney General. The Attorney General looks at the draft in terms of grammar and in terms of legality, and then eventually publishes the final bill. And then that bill is now in the custody of the executive. The Attorney General forwards that bill to the president, who then fixes his signature and the seal on it. It becomes law. The speaker has no business once the bill has left parliament. These days you've seen the Speaker of the Senate and the National Assembly going to the State House to stand there witnessing the president signing the bill. This is because the legislature has been captive, have been captured by the executive. It never happened under the late Sir Humphrey Slade, never happened during the period of Mr. Mati, or even Mr. Kaparo, or Mr. Keino, or Mr. Ngeno. It's never happened. And it has never happened under the late, no, not late, my friend, Mr. Marende. Today you see the speaker going to the State House to witness the president signing the bill. Shame on them. Shame on them. You must condemn this state capture of the institutions of governance, the legislature, and the judiciary as an affront to democracy in our country. And it must stand condemned in the strongest terms possible. We condemn. Tunalaani. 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 WALAANIWE! WALAANIWE! Wangapi wanasema tulaani? Nione mkono. ODM. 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 Asanteni sana.